Huku napo vilima kibao rafiki yangu. Ehe, we mshamba we. Wewe ndo nilikuwa nakutafuta we mwanangu. Kwa hiyo wewe ngoja kwanza. Wewe unachukuliaje mimi?
Kwani
Hapa hamna salamu, hamna nini na vyovyote tunaweza tukaumizana. Wewe unanichukuliaje mimi?
kukuchukulia wapi?
Yaani unaniona mimi folena sana, yani kwamba kiasi kwamba yani mimi sijitambui, yani mtoto mdogo natembea nalia ng'aa ng'aa, makamasi ananishuka naletewa kitambaa na pangusa. Si ndio maana yake unaniona kama mimi mtoto yani, si ndio?
Kivipi?
Usiniambie kivipi wakati wewe unaelewa ishu uliofanya babu, umesikia? Alafu siku zote ukiutaka utu uzima usiufosi kwa sababu utazeeka haraka. Una mabawa wewe eh?
Yaani unamaanisha nini?
Unajiona kwinyo sasa.
Ujue tangu tumekutana unaongea tu. Nyooka kwenye pointi. Unamaanisha nini?
Mi ninyoke kwenye pointi vipi? Sio kwenye pointi tu mi kunyoka, nanyosha mpaka nguo na zinanyoka. Mshamba mmoja. Yaani unajiona nani wewe kwenye familia? We mwenyewe una wakubwa zako, usijione we mkubwa babu, we mshamba tu. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja mwanangu, yaani hapa kama mbwai we mbwai, alafu nataka nikuulize swali hili moja na nataka nao majibu ujue. Kama una majibu mi nakutefyenga hapa hapa muda wowote. Usiletee mimi habari za kishamba katika familia ujue.
Ah, nimepata.
Yaani kwamba wewe nani unanisahau mimi? Mi nani yani kwamba kwa kuwa mweusi nasahaulika au vipi?
Kukusahau wapi? Mbona unakuwa unaongea tu vitu havieleweki.
Eh?
Kukusahau kwenye nini?
Nisikilize bwana, we ndugu yangu. We ndugu yangu na tukwazane na tukosane au vipi? Wewe ishi uliofanya sio, afu ishi unafanya kimya kimya kwa nini? Kwa nini unafanya ishu kimya kimya?
Ishu gani?
Wewe umeenda kuuza nini? Wewe umeuza nini? Kwa hiyo ina maana wewe hujui ulichokifanya, si ndio hivyo? Mimi nimeambiwa na lazima mimi niambiwe kwa sababu familia inanipenda na inanikubali. Ila wewe kwa kuwa ndugu yangu hukutaka kunishirikisha kwenye kitu chochote. Kwa hiyo hela umeamua uchukue mwenyewe utumie. Alafu mimi hujanifikiria. Ina maana kwamba unaniona mimi mtoto, sipasi kushika hela, sipasi kuwa na hela nikaitumia na mimi nikafanya maisha yangu. Kwa hiyo umeona mtoto ng'aa, natembea makamasi na panguswa na vitambaa.
Ndo haya watu waliimba. Tunatoa na roho ya Rabi kwa mali alizoacha baba. Ndo hivi sasa.
Sasa ile hajaacha baba, mshua yupo, ile ya babu. Babu katugia sisi wote. Mzee tulikuwepo wote wawili. Mpaka babu anatugia lile shamba anasemaje?
Babu kampa nani?
Wajukuu zangu mtalisi hili shamba kabla hajafariki. Na lile shamba lina eka ngapi? Karibia sijui eka sijui 80 sijui eka ngapi.
Babu kasemaje? Wajukuu zake shamba.
Wajukuu zangu mtalisi shamba hili.
Sasa we nani? Tuanzie hapo.
Sasa mimi si mjukuu wake?
Kutoka wapi?
Jamani. Wewe yule babu peke yako wewe au na mimi si babu yangu?
Wewe ujue unachotaka kusahau ni kitu kimoja.
Huo binafsi mimi nakwambia.
Wewe kwenye damu sawa ya yule mzee haupo. Umeona bwana? Yaani wewe umeletwa tu ndugu yetu wa kambo, sawa, tumekuchukua umekuwa kama mwanafamilia na nini basi. Lakini kwenye mambo ya udamu, ubini ule ubini kabisa, we haupo. Sawa bwana? Na ndio maana wewe ukaitwa sijui Ayubu huko, yule kule Salongo, sijui umenielewa?
Okay.
Inamaanisha yule katuconnect sisi kwa bi mkubwa, ndo tumeenda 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 mpaka tunamfikia Salongo. Ndio maana akasema wajukuu zangu, umeona bwana, ili shamba la kwenu.
Mama yako wewe si mama yangu mimi?
Kivipi bwana wewe? Kivipi bwana?
Baba yako wewe si ndo baba yangu mimi?
Wewe bwana, mtoto wa kambo, mtoto wa kambo anapata ulisi lini bwana?
Nisikilize kwanza nikwambie.
Na wewe uliona wapi? Aya, wewe uliona wapi?
Au vipi? Kwa hiyo sasa wewe unaamua mimi kunitenga, si ndo maana yake?
Ah, sio nakutenga.
Sawa basi, mtoto wa kambo sikatai, mtoto wa kambo. Lakini babu si alikuwepo na sisi wawili akatuambia hili shamba la kwenu wote wanangu.
Wajukuu zake.
Si alitufanya sisi kama ndugu.
Ah.
Sasa inakuwaje wewe kwenye shamba umeuza, unaniona mimi sasa hivi mtoto wa kambo.
Wewe.
Mbona mwanzo wakati anatugia lile shamba kusema bwana babu huyo mtoto wa kambo achana naye usimpe hilo shamba, ulikuwa unaogopa kwa sababu anaweza akakupiga vibao.
Ah.
Wewe una ubinafsi wa binadamu.
Wewe usichoelewa kitu kimoja.
Sawa, lakini yote maisha.
Sisi tunaweza tukawa ndugu, ila sio damu.
Yote maisha.
Umenielewa?
Sio Adamu kivipi? Kwani mimi sinaishi sema mwanangu wewe mbinafsi bwana.
Jamani.
Huo binafsi bwana, kwa sababu kama mzee yeye alikuwa analiona hilo, mimi mtoto wa kambo asingenishirikisha basi kwenye hilo shamba eh? Lakini shamba lile wewe umeenda umeuza, hela kibao umechukua, hata shilingi 100 mimi hujanipa.
Jamani.
Ndo nini wakati tulikuwa wawili tumeandikishwa jina langu na lako?
Yaani twende kiaki kabisa, kiaki. Au vipi bwana? Kiaki kabisa, tuseme tunasimama kwenye kizingiti, mtu apambanie.
Da.
Mimi na wewe tumeshare mama, au vipi bwana? We mshua wako mwingine, mimi mshua wangu mwingine. Iwezekane eti babu yangu mimi huku uje wewe na wewe eti pia utake ulisi, inakuwaje hiyo babu?
Sasa kwani si wote wajukuu zake?
Ndio, ila sio Adamu.
Sasa mama yetu yeye anamhitaji, si mkwe?
Ah.
Sasa kama mkwe na mimi si mama yangu yule, kama anamuita mkwe, sasa si mkwe yule ndo mwanae ndo mimi. Hata kama wewe ndo umetoka kwa mwanae yeye, bosi anajua na mimi mjukuu wake, si nimetoka kwa mkwewe?
Kuona wewe unataka share hapa.
Shia lazima, ndo maana katushiriki. Mimi bwana, mimi nataka hela yangu. Nisikilize kwanza nikuelekeze kitu. Hasa hapa mimi ndo naamua. Niwe mtoto wa kambo.
Ushaanza kunywa malazi yako huko.
Nisikilize sasa. Wewe si ndo utakapoenda kuniroga kabisa mshamba. Mimi nilikuwa nakoa. Mimi si natoka nyumbani mzima, nimekutana naye naanza kukoa koa. Utakuwa ushaniroga.
Nakusikiliza, nakusikiliza.
Mshamba, na kuniroga umeniroga. Niwe mtoto wa kambo, niwe mtoto wa sijui wa nini sijui wa tukunyema sijui nini, niwe mtoto wa yaani mimi hata nikiwa mtoto wa jini mzee, ila unanigea haki ya Mungu. Kwa sababu gani? Mimi si wa kambo. Basi babu asingeandika pale tuwe watu wawili, angekuandika wewe.
Kaandika kasema, wewe si alisema tu.
Hiyo hela mimi mwenyewe nina shida nayo mwanangu, hela unatoa na kuelekeza kabisa. Yaani kumbe baba yangu mimi umjui.
Wewe unachohitaji wewe ni ugomvi. Yaani ionekane ndugu anagombana, akati wewe unajijua kabisa ndugu afu kuuza kwenyewe bado sijauza, ndo kwanza nahangaika na madalali.
Na ndio tunagombana kweli. Mimi nakuelekeza. Wewe umeuza, umehangaika na madalali vipi wakati mimi nimeelekeza umeuza? Huyo bi mkubwa mwenyewe hata shilingi 100 hujamjia. Mimi nakwambiaje? Wewe hela unatoa.
Babu,
Na huo undugu, mimi si mtoto wa kambo. Tuendelee kuishi kikambo kambo sasa. Yaani kama kambo kambo sasa ndo tunaenda kuishi sasa hivi. Wewe hela unatoa. Na wewe baba yangu mimi umjui, baba yako wewe namjua. Baba yako wewe mshamba. Baba yangu mimi mafia. Yaani mpaka kwanza baba yako wewe mwenyewe kumpata bi mkubwa sijui imekuwaje. Mshamba. Mimi nitakuonyesha. Mimi si mtoto wa kambo. Mimi nitakuonyesha. Mshamba wewe.
mimi ujue nitaenda polisi, unanitishia maisha.
Wewe nenda polisi, ila mimi nitakuonyesha mshamba wewe. Mtoto wa kambo ndo nini?
Watu wafupi kweli wakorofi.